Hili ndo dimba la CCM Kirumba, uwanja wenye historia yake. Tofali la kwanza lilisimikwa hapa na mafundi wa ujenzi mwaka 1980.
Uwanja wa CCM Kirumba ni miongoni mwa viwanja bora katika taifa letu Tanzania. Kwa mwaka wote huu, msimu uliopita na msimu huu, hujaisikia uwanja wa CCM Kirumba ukifungiwa au ukitiliwa shaka kufungiwa kwa sababu labda ya ubovu wa pichi. Kwa ukitoa uwanja wa taifa kwa sasa katika taifa hili, nadhani ni pichi bora inayofuatia kwa ubora.
Saa chache zijazo nyasi zitasimulia mikiki ya njumu pale Pamba Jiji FC itakapoikaribisha Simba Sports Club kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Tunao furaha kubwa kupokea mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara, mechi kati ya Pamba Jiji FC na Simba Sports Club.
Lazaro Sabas ni meneja wa uwanja hapa, anasema maandalizi ya eneo la msingi yani pitch yanakamilika.
Maandalizi ya uwanja kwa upande wetu yako vizuri. Miundombinu yote tumeiweka sawa na uwanja uko unamaliziwa kukatwa nyasi kama mnavyoona.
Acha eneo la kuchezea, ukubwa wa mchezo umezingatia maeneo yote muhimu.
Hapo awali palikuwa na changamoto kidogo baadhi ya vyoo, lakini tumetengeneza vyoo vyote upya. Kwa ni waombe washabiki wote watakuja katika uwanja huu siku ya mechi waweze kutumia vyoo hivi kistaarabu na kwa usafi. Leo hii uangalia uwanja wote umepakwa rangi na maeneo yote wanaokaa mashabiki yameboreshwa kuliko ambavyo ilivyokuwa awali. Ukiangalia technical bench sasa hivi tulizonazo sasa hivi tumeziboresha mno. Tumeweka siti za kwenye mabenchi ambazo ni za kisasa na ni nzuri, na tunamalizia kuzikarabati ili ziweze kuwa za kisasa zaidi.
Idadi ya watu yenye kujaza pomoni ni 3,000 tu. Meneja anasema kila shabiki atachagua geti la kupitia kulingana na bei ya tiketi.
Kwanza tutafungua mageti 9 kwa mechi hii kwa umuhimu wake na jinsi tulivyojipanga kwa sasa. Jambo kubwa na la msingi, tunawakaribisha washabiki wa soka waliopo katika mkoa wetu wa Mwanza wajitokeze kwa wingi kuishuhudia burudani hii ya soka.
Hata hivyo, anasema matokeo ya mwisho wa mchezo yasichochee hasira dhidi ya miundombinu. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.